Ishia shilingi vizuri tu, ili wala alihitaji jirani kuja kutusaidia.
Na mtaji majirani?
Ili wenyewe Simba Sports Club tunaliweza.
Nalisimamia.
Tunamsimamishia shilingi yule pale pale kwake, hata amini macho yake.
Nafasi ya Ahoua imeonekana.
Ndo ni timu mbili tofauti. Sasa Orlando tuliweza kumdindia, ukishavuka kwenda robo finali, kwenda nusu finali, hizo huwa ni hatua ngumu kweli kweli ambazo zinaamuliwa na matokeo machache mno, aidha kwa goli moja, goli mbili, ama wakati mwingine hata kwa matuta. Lakini kwa Simba Sports Club ambacho tumekipata hii leo kinatuvusha.
Kibi Sawala Elie Mpanzu fanya balaa katika nusu fainali.
Ya, kwa kweli Mpanzu ameendelea kuonesha ubora wake. Kwenye kila mechi anaonesha improvement ya hali ya juu mno. Ni dhahiri shahiri ya kwamba miguu na akili ya Mpanzu ni vitu ambavyo wanasimba tunavihitaji sana kutupeleka fainali, na as long as timu yetu ina Elie Mpanzu, sioni Simba hii ikiishia hapa. Yaani hakuna namna yeyote Stellenbosch hata kama atakuwa nyumbani kwako akatufunga goli mbili bila, Simba ya hivyo sioni ndugu yangu Msabaha. Simba ya hivyo sioni Zai. Simba ya kufungwa goli mbili, Simba ndani kuna Mpanzu, Simba ndani kuna Abdulrazak Hamza, ndani kuna Musa Kamara. Simba ya kufungwa goli 2-0, Simba hiyo haipo. Na hili halihitaji ramli kubwa, linahitaji historia fupi tu. Tumeanza safari yetu na Al Ahli Tripoli bila bila nyumbani kwao, tukamkaanga 3-1 Benjamin Mkapa. Tumeenda kwenye group stage, mechi za ugenini.
Ile amekosa.
Pili ambalo amekosa Ahoua. Pia ulikuwa na hali gani pale Mpanzu kaweka pasi Ahoua akapunguza wa kwanza, akapunguza kipa, nyavu hizi hapa.
Ulisimama fulani hivi.
Nilikuwa nimeshasimama kushangilia.
Ulisimama.
Na naamini kila mwana Simba, kwa sababu katika maeneo kama yale Jean Charles Ahoua hakuna namna anaweza akakukosa.
Na video zimekunasa.
Lazima ukubali hilo kwamba Jean Charles Ahoua kwenye eneo lile anakuwa na utulivu zaidi ya maji kwenye mtungi. Leo sijui kitu gani kimetokea, tuseme hayakuwa mapenzi ya Mungu na bahati haikuwa yake. Na mpira una mambo mengi ndugu zanguni, mpira una mambo mengi ndugu zanguni. Yes. Sasa nilikuwa nishanyanyuka kusema kwamba kazi na lile goli lilikuwa la mwishoni kabisa.
La finali. Ulikuwa unaiona finali?
Goli lakini amefanya kazi kubwa ya kumpunguza golikipa kwenye kupasia tunyavu pale, ndio ambayo ikatokea bahati mbaya, ngoma ikaenda nje. Mimi niwaambie wana Simba, hatuna sababu yeyote ya kumlaumu Jean Charles Ahoua. Ametimiza majukumu yake ipasavyo hii leo, ametufungia goli moja na amekosa goli jingine. Ni hali ya kimchezo, hali ya kimpira, pressure ni kubwa, muda umeisha. Kama itoshi mpinzani anakuja huko nyuma naye anakuja na pressure yake, akakosa utulivu, akapiga nje. Jukumu letu kama wana Simba ni kusimama na Jean Charles Ahoua, tusifanye upande mmoja sumu upande mmoja maziwa. Jean Charles Ahoua anatakiwa kuwa upande mzima maziwa, kwa sababu goli la kwanza amefunga yeye na goli la kumaliza shughuli akakosa. Ni mambo ya kawaida kwenye mpira wa miguu. Tuendelee kumpa moyo, tuendelee kuwapa moyo, kwa sababu tunahitaji akili ya Ahoua katika mechi ya marudiano. Tunahitaji miguu ya Ahoua katika mechi ya marudiano. Tunawahitaji wachezaji wetu wote wakiwa kwenye utimamu wao kwenye mechi ya marudiano, twende tukafuzu Afrika Kusini. Mimi niwahakikishie tutarudi hapa tarehe 28 ya mwezi wa pili kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, mwezi wa 4 tukiwa finali.
Mwezi wa pili? Semaji pale kwenye VAR check, baadhi ya wachezaji walikuwa wanahamasisha mashabiki kushangilia. Ile inaleta tafsiri gani?
Ya watu wasikae kinyonge, ndio tafsiri yake, na wachezaji wetu walishajua lile ni goli halali. Kwa hiyo mwamuzi alivyoenda kucheki kwenye VAR walijua tu hakuna maamuzi ya tofauti. Kwa hiyo wakaendelea kuwaambia mashabiki wetu kwamba nyie endeleeni na furaha, hii ni chombo, hii ni kamba halali kabisa.
Yenyewe.
Ya Watanzania wanaoishi Afrika Kusini, tuanze kujiandaa, wale wa Joburg, wale wa Pretoria, wale wa Cape Town na wale wenyeji wetu wa Durban, wote tujikusanye. Tunachokitaka, hii timu haina watu.
Kocha alisema kama Azam FC.
Yes, yeah, kama Azam FC fan.
Ni kweli?
Yeah, kama ina mashabiki basi wanaweza kuwa wanne
Mnawachokoza Azam.
ambao ni waajiriwa wa kiwandani.
Mnawachokoza. Wakina Zaka.
Haina watu. Na bahati nzuri zaidi hawachezei nyumbani kwao Cape Town, wanakwenda kuchezea katika mji mwingine. Sasa tunachotaka ni kuwa surprise, yani sisi tuwe wengi zaidi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba mashabiki wa Simba, na uzuri Johannesburg tuna tawi pale, wekundu wa Johannesburg. Nichukue nafasi hii kuwaomba wekundu wa Johannesburg, Pretoria, Durban, Cape Town, maeneo yote ya mji wa South, sio tu hapo, wanasimba waliopo Zambia, waliopo Botswana, waliopo Eswatini, Zimbabwe, wote tukusanyike kwa pamoja Afrika Kusini kwenda kuipeleka Simba yetu nusu fainali.
Zimbabwe. Finali.
Tukiungamana tukawa wengi, huyu atufunge hata iweje. Nakwambia atufunge hata iweje.
Atoboi. Ubaya ubwela unaenda ku
Sisi tukatolewe na Stellenbosch, tunaiona fainali hapa, tutaenda kufia hapo uwanjani.
maliza maneno semaji.
Jana hamna timu yoyote ya South ambayo inapata goli kwake.
Nakwambia.
Chungulia.
Mechi za jana.
Nini?
Hamna timu yoyote ya South ilipata goli nyumbani kwake pale.
Mechi za jana.
Na mechi ya marudiano hawatopata goli kwao.
Kama wakaka zao.
Itawageukia.
Ah, we Simba hatari we. Fainali hapa.
Ulie tena.
Yani tuishie kunawa.
Machozi haya hapa.
Kula tusile.
Zile. Watu watamani kuona tena machozi.
Wewe nenda Babati kaka.
Akuchokoza.
Haya ya kuhusu. Nenda Babati.
Amepita.
Asante jamani.
Semaji.